Ni kama utani hivi, lakini hivi ndivyo binti anavyo glow kwa maana ya Tiffah Dangote. Kuna maandazi fulani nafikiri unayaona hapo pembeni. Kwa taarifa yako tu mimi nikujuze, hayo maandazi yamepikwa na Tiffah Dangote. Watu huwa mnazungumza mara nyingi sana bana, mkisema Zari, muda mwingine huwa mnampongeza sana. Hii ndio kitu ambayo huwa naipenda, na kama unanisikiliza vizuri, mara kadhaa nimekuwa nasema Zari ni mama ambaye kiukweli huwezi kumzania, yaani ni mtu ambaye anabadilika sana. Sijui kama unanielewa, nashindwa kuelewa ni yake vipi point yangu, lakini I mean like ni siku chache tu zilizopita watu walitoka kulalamika namna ambavyo anaishi yeye na watoto wake, kwa maana ya uvaaji, namna ambavyo anachia vitu vyake kwenye mitandao watoto wanaona, lakini ndio huyu huyu Zari ambaye anapongezwa namna ambavyo yeye analea watoto zake. Kina Tiffah wamekuwa wakipitishwa kwenye mazingira mengi sana. Kwa mfano Zari the Boss Lady, mara kadhaa tumekuwa tunaona namna ambavyo anawatumikisha watoto wake. Kwa mfano Tiffah Dangote hasa akimfundisha kupika. Sometimes pia tumeona Tiffah Dangote bana akijifunza mambo ya usafi na nini, na baadhi ya watu wakisema licha ya Zari the Boss Lady kuwa na kila kitu ndani na house girl na nini, lakini bado anaamini huyu Tiffah kuna siku atakuwa na kwake. Itakuwagaje siku akiwa na kwake? Na unajua watoto wa kiume sometimes ili kupenda ama kurogesha ndoa huwa wanaamini sana chakula kilichopikwa na mkewe. Yani unajua zile tunaaminia sana chakula ambacho kimepikwa na bebe. Sasa wakati unamtazama Tiffah kama mtoto wa superstar, kwa mfano unamtazama Tiffah kama mtoto wa Diamond Platnumz na unampenda Diamond, unamtazama Tiffah kama mtoto wa Zari the Boss Lady and you love sana tu. Bana, najua unampenda sana Zari the Boss Lady, lakini chukua time hii pia kujifunza kwamba mwanao licha ya mazingira anayokuwa nayo, haijalishi ni kitajiri ama kimaskini, ajifunze kazi. Pia kwenye familia nyingi hasa za kimaskini ama familia zetu zile za mlo mmoja, ndio familia ambazo watoto wanajifunza sana kazi, hasa za kupika, kufanyaje. Ndio maana wanaume wengi kutokea kwenye hizi familia za kishua wakikutana na watoto wa uswahilini huwa wanakamatwa mno, kwa sababu ni watoto ambao wanafundishwa vitu vingi sana. Sijui maybe ni uoga pia baadaye wa mama zetu kutokudhalilika, kwa sababu wanafahamu pia kwamba itakuwa sio poa, kwa sababu mwanangu ametoka kwenye situation fulani hivi, hali mbaya bana, ndio hata ashindwe hata kukarangiza bana, si ndio? So nimekuwa naona hizo banga. Kwa upande wa Zari the Boss Lady niseme kwa niaba ya Hot Chamber leo sisi pia tunatoa pongezi zetu kwenda kwa Zari the Boss Lady cause hivi ndivyo inavyohitajika. Juzi tulimwona Tiffah Dangote pale kwa Bisandra, kwa Madangote akiwa anajifunza ufugaji, kitu ambacho kilituvutia tulio wengi kwenye zile banda za kuku kule batas na nini, tunajua watu wakasema kumbe, na wakiwa kwenye maisha ya uswahili kabisa. So inaleta raha, inaleta raha, inaleta raha. Mimi nimeenjoy kinoma noma, lakini pia huyu Tiffah amekuwa na vipaji vingi sana. Moja kati ya kipaji chake baadaye tunafahamu pia ni kwenye upande wa music, yupo poa ile kinoma noma. Bana Zari ameendelea kupambania jiko lake kuhakikisha mwanaye baadaye haji kumtia aibu. Uliona baadhi ya celebrity wetu kutoka hapa Bongo Tanzania wanasema hivi, ukitaka kusonga ugali bana una mix vitu kama mila. Mara nyingi ikiwa hivi, hata watu ambao mnatamani kuona Tiffah labda anakuja Bongo kuishi na Madangote huwa sio wengi. Kwa maana mnaona mtoto yupo kwenye maadili, na hapa ndio Zari the Boss Lady anaonekana ni mama na mama banada. Ukiwa unatazama hawa watu maarufu, nimesema kama mwanamke unatakiwa kujifunza yale mazuri kutoka kwao, yale mengine bana just ignore tu. Unaona watu wanavyopongeza pale ambapo Tiffah anaonekana jikoni akitoa madikodiko. Na inaonyesha kabisa hivi ndivyo watu wengi wanavyopenda kuona mtoto analelewa. Lakini wewe kama mama ama binti ambaye unategemea kupata mtoto, unajifunza kitu gani baadaye utakapokuja kupata watoto? Maanake kuna watoto wa kike ambao mna dream za kuzaa, lakini unasema sitaki mwanangu awe anafanya fanya makazi nini. Wewe hatari sana hiyo, unajitafutia bomu, unajitengenezea bomu. Unaweza kuona unamlea vizuri kwenye hizi lifestyle, kwenye maisha yetu haya, Lakini baadaye atakapokuja kuwa peke yake utakumbuka mateso uliyompatia. Uliona Paula juzi anasema anaweza kupika vitu vingi, lakini bado yeye pia vitu kama ugali vinamsumbua. Anasema unamuuliza kitu gani anaweza kupika, anasema anaweza kupika vitu vingi, chips, sausage. So kama unategemea utaolewa na mumeo atakuwa anakula chips na sausage daily, sijui, I don't know. Na mimi nafahamu wanaume wengi wa Kiafrika wanapenda sana kula vitu kama ugali, wali. Kuna mama alisema yeye akikutana na mwanaume anakula wali anaona lo, huyu sio mwanaume huyu. Hivi sijajua wanaume tunatakiwa kuishije. I don't know. Naona hivi vitamu sio vya kwetu hivi. Sisi vya kwetu ni vile chukuchuku, chemsha miogo, chemsha ndizi. Wewe sile chips mwanangu, sausage, sile chips mayai, sio zetu hizo. Asante.